Mumeo na Jasiri wanashindana tena leo.
Mwenzangu, yani najionea kero tu hapa nilipo. Jana mchana kutwa hakukukalika hapa ndani ya nyumba. Na usiku Mbura amekesha na maumivu, na alipopata usingizi angaa kidogo ikawa ni jina la Jasiri tu ndio liko mdomoni. Yaani hapo alipo naona kama mbele yachanganyikiwa mimi.
Sasa kwani lazima hiyo ya kushindana ya nini?
Hapo basi. Mimi pia najiuliza swali hilo hilo. Na akiamua kwenda basi mimi namwombea tu aende salama, arudi salama. Au mengine hata si muhimu. Na hata kama hiyo mvua haitaonyesha basi arudi na uzima wake tu ndilo ninaloomba.
Usijali, mimi hata nakutakia kila laheri mwenzangu.
Hiyo heri pia mimi ndo ninaiomba, maanake hiyo misitu haijulikani imeficha nini.
Wapi? Mbura yule anakuambia hivi vichochoro vyote vya funzi wavijua yeye, lakini huyo Jasiri.
Wote wahitaji dua mwenzangu.
Roho zenu mbaya. Wewe na Jasiri mnampangia Mbura kitu gani?
Sasa unaanza matusi.
Sijatusi mtu. Ni ukweli tu nimesema.
Ukweli upi?
Mbura ndio kiongozi wa funzi.
Mizimu itaamua nani kiongozi.
Shida yote ya nini hii? Ndio jambo liko wazi.
Kwani mzee Kiza, wewe unataka iweje yani?
Mkubali Mbura kama kiongozi halisi wa kisiwa hiki.
Urithi ni wa kwangu mimi. Nimepatiwa na marehemu baba yangu. Kwa siwezi gawa hivyo kirahisi unavyofikiria wewe.
Basi na wewe jitayarishe kwa lolote lile.
Mbona mmechelewa sana?
Sasa swali gani hilo? Unaona amefika. Tena wa kwanza. Mbura. Naona umefaulu kurudi mzima, hukuliwa na wanyama wala.
Sikizeni wazee. Ule mtihani mumetupa ni mgumu sana. Hebu tupatieni mtihani mwingine.
Hebu chunga mdomo wako.
Hatuwezi kubadilisha mapendekezo ya mizimu.
Lakini nimejaribu kila niwezalo. Nimeomba kila dua. Angalieni mawingu yametanda lakini hakunyeshi.
Rudi kaombe zaidi.
Siwezi.
Kawalilia wazee wako wa kujibu dua zako.
Kama amekiri kutoka mapema, inamaanisha kwamba hawezi.
Tuwapeni muda zaidi.
Nyinyi hamnisikii. Nimesema huko mwituni sirudi tena. Hamnielewi?
Kunanyesha?
Haiwezekani. Kwani kunanyesha kivipi kule?
Ama kweli asiyekuwa na bahati ya bahatishi.
Mbona una haraka na una hasira nyingi namna hii?
Sema ulilonisimamishia.
Kwa motokako?
Hilo ndio umenisimamishia?
Najua hutaki kunielezea, lakini unajua sisi tuna tofauti zetu. Tena sisi ni wa kisiwa hichi kimoja.
Hata kama tunatoka kisiwa kimoja mzee, sisi ni watu wawili tofauti kabisa.
Una hakika na usemalo?
Kama ladha ya chumvi na sukari.
Sawa, kama hutaki kunielezea, lakini nililokusimamishia ni hili.
Hili la kwamba mimi nimwachie uongozi Jasiri, sivyo?
Kwani kuna ubaya gani hapo?
Sikiza mzee, amkeni, sawa? Ndoto za mchana zinakausha damu.
Nyinyi ni wamoja, damu moja. Yule ni mdogo wako, ukimwachia uongozi pia yeye atakujali.
Atanijali vipi? Hakunijali toka hapo mwanzoni, atanijali sasa? Yaani Jasiri ni wa kunikunjia ngumi, anataka kupigana na mimi, sio? Sawa sawa, nitapambana naye mpaka mwisho. Alafu wewe mzee, ole wako wewe. Hizi tabia zako za Jasiri saa zote achana nazo, na ukasikia mimi nimeingia uongozini, basi jua kwamba ajenda yangu ya kwanza itakuwa ni wewe.
Sasa unakuwa wanitishia maisha, sio? Sawa, nitawaambia wazee na ujue unajaribia nafasi yako kuchukua uongozi.
Unachelewa. Nenda uambie, unadhani naogopa mtu mimi? Nenda uwaeleze.